Uko wapi wewe?
Mimi nipo hapa hapa. Mimi ndo ni mguli kwa nakuja kwako.
Naam. Ala.
Na huyu bibia huyu ni mgeni wako huyu.
Huyu mgeni wangu mimi?
Huyu anamtaka Kingi sijui wa Bongo Movie.
So far, you're a perfect comedian for me. I'm a huge fan and it's a pleasure to meet you.
Thank you very much. Atoka wapi huyu?
Sasa nakotoka kidogo. Mimi kidogo tunavurugana mimi na huyu bibi. Endelea.
Namuelewa ndio taratibu.
Endeleeni.
I'm a comedian. I think you love my comedy. Huh?
Yes, I love your work. You see, you're everywhere on YouTube, Google, when you just write out, because in my school way back, we're told that all black Americans are Africans. We base on. So it's good to pick a country and then try to explore different cultures and then learn things. So when we get a free time, we travel and see places and explore things. So it's my second time in Tanzania, but this time I said I'll go maybe to the museums.
Yeah. Yeah.
I went to Makumbusho, saw little things, I saw a lot of things.
Makumbusho, kijiji cha Makumbusho.
I went to Zanzibar, those big turtles, the ones that age like 100 years.
Zanzibar.
Then I said, let me find some fun, because the music, it's fine, but it's growing. So I wanted to go to the acting part. Then my Google tells me, you come to Tanzania, you got to meet King. So I was like, I want to see this King guy, and here you are here.
Thank you very much. I like that.
Perfect.
Thank you very much.
Great work.
So, what can I help you?
So you see, I'm a student still, but in the free time, when I do
Wewe umri bado student wewe? Ah, umesahau
Kiingereza.
colleges, I do
umemponyoka eh?
Kizungu.
colleges. So in,
Ndio.
Mimi nafikiri mmeelewana Naomba mkono.
Sasa tunaelewana, anakuja hivyo, anakuja.
Sasa huu mkono sio kama nimekupa mimi unishike kwa nakupa huyu.
oh, shaking, we've done that before.
Huyu ni mzigo wako kwamba uende nao sababu nimemleta kwako.
Mimi ndio nakulala ngala nayo huko.
Wewe huyu ni shemeji yako, mbona unashindwa kuelewa?
Mke wangu mara tata.
Huyu ni shemeji yako.
Ah.
Yaani mimi kwamba sio kama simuelewi.
Ingekuwa bonge la ngekewa.
Wewe yani muongozane ile nini waki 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 na huyu.
Oh yeah, I would love to meet his family, take little pictures, and then see his life.
Bwana wewe bwana msinichanganye bwana, wewe nenda naye. Hivyo hivyo. Ukiwa vipi?
Okay, madam, let's go. Come on.
Kwa hiyo mwende tu.
Okay.
Haya, utamkuta huko.
Mimi nitakupigia mzee.
Okay, haya.
Baba naomba msivuke mipaka.
Unakula miogo, miogo unakula. Eh?
Msivuke mipaka.
Kanakula gula mogo.
Inategemea.
Baada hadi bado.
Inategemea sasa.
Maana kule tunapika miogo na
Yaani wewe muulize kwa unakula chips kuku au chips mayai?
hiyo bwana hamna kababu atakula papa hapa.
Si ya unaweka vyote kama ngaka kuona.
Mama yangu wewe.
Yaani mweke kama ngaka kuona.
Okay.
Ndani ndio tutapendezana.
Naomba mpendezane wapi babu? Usivuke mipaka. Mniglo wewe, mniglo.
So this is your house.
Hapa, this is my house.
Ooh, you've done nicely for yourself.
Do you like?
Congratulations.
Thank you very much.
For an artist like you, having such a house, it's fine.
Hii yangu mwenyewe hii.
Somewhere to grow old with, children.
I beg your pardon?
Oh, by the way, do you have any wife or children?
Me?
Yeah.
Oh yes, I have.
Children, how many?
I don't have children.
Oh, why?
Only a wife.
Come.
Maybe because I'm old.
Okay, but that's the entire plan. When you're old and then you're this famous, you've achieved a lot, and you have children and grandchildren probably.
Alafu unajua nini unanichagua wewe, yaani kama ningepata watoto wawili, ningezaa na wewe mtoto mmoja wawili, ningeweza Marekani mimi. Mimi ningepoa leo hapa.
Anyway, I don't want to get it too personal with you. Maybe,
I want you to take me to New York.
oh, okay, they would love to have you there. Yes, oh, thank you.
You are so beautiful. Wewe.
Thank you so much.
I love you.
Oh, thank you.
Yes.
Anyway, so
Sasa wewe utakaa siku ngapi nyumbani kwangu? Maana unanifungulia darasa za Kiingereza tu. Kiingereza ni kitamu lakini kinanipita. Unajua mimi niliugua homa kali. Alafu kile Kiingereza chote kakitapika.
I'm so sorry. At least, okay, I've come a long journey. I've met a lot of people. Then I noticed something. English and Swahili, it's just not English and Swahili. Let's say Shona and then Zulu, let's say Chinese and then Portuguese.
Lakini sio wewe mweusi nini unataka?
My meaning is every language and the other language, that the connection is so hard.
But I believe English is the central language. It's a commercial language. And I'm glad for you as a Tanzanian artist, we can relate. The simple one, you can understand me, you can introduce yourself. I've got troubles on my way here. I go everywhere. I meet someone. I'm like, hey, hi, my name is Ricky. I'm new in this country. I'm really looking for this guy. He's a veterinarian. He's a legend in the Bongo movie industry. He's called King. And they go like King, and then we don't even understand each other. I've had troubles. It was so, so crazy getting to you here. In America, there's Hollywood. Here, what do they call it?
Yeah. Hapo sio chai sijui.
There is Bollywood for India, Hollywood for America, and then the United States. What for here?
Tanzawood. Tanzawood sijui.
Okay, that's quite.
Jamani.
They should honor you. It's myself. I'm honored to meet a man like you, the king of the comedy, living the life.
Ushaona ushaanza kunipenda, nishaona ushaanza kunipenda wewe.
I'm going to talk about you a lot when I get back.
Si mwache mke wangu akiamuru na raha mimi. Tuongeze azungumza Kiingereza kama vile katoa funguo.
So where's your wife? Oh,
Toa barua yangu.
Vipi hapa?
Ndio taratibu.
Maana sielewi yes no yes no, mnanichanganya. Hebu sogea kwanza huko. Kumbe unataka kuopoa eh? Mm.
Mke wangu umeitwa.
Aya, niache.
Mshaharibu mpango wetu. Mimi
Niache. Watoto wa kizungu nimekubebea toto la Kiswahili usilosikia. Pia unataka kuniacha? Niache.
naomba tuchukue, tuna mpango tuchukue New York huo Marekani tukalibata mke wangu.
Uchukue New York ya nini? Subutu, una kazi no yes no yes, mnanichanganya, mnatongozana nyinyi hapa eh?
sir, excuse me. Who is this?
My wife, my wife.
Oh,
This is my wife, my wife.
okay. I don't get it the wrong way, but she looks pretty young for your wife.
Unamruhusu vipi aongee lugha zake hapa mimi sizielewi?
She's too young to be your wife.
Na sasa hapo utaharibu wewe. Utakimbiwa bure kwani yangu sio mwana wa chapao.
We mzee wewe, umemleta kufanya nini hapa nyumbani?
I know, I know, no. I'm not. I'm so sorry.
Mke wangu utaharibu.
Don't get this to the other.
Umemleta kufanya nini hapa nyumbani? Na wewe nyamaza, umemleta kufanya nini hapa nyumbani?
Utaharibu. Tunafanya mpango wa maendeleo, utaharibu.
Unaongea tu geti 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 nje, sio hapa.
I don't want to get too personal, but isn't she too young to be your wife?
Nyamaza bana, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, sikielewi kilugha chako. We bwana, umemtoa wapi huyu?
Njiani kukaletwa akili.
Umemtoa wapi? Acha kunichanganya, umeshanistopishia mambo yangu kibao, unamweka weka mwanamke wako hapa yang yani maana yake nini?
Ah. Wewe usikii Kiingereza, tatizo darasa la 7 usikii Kiingereza. Huyu alikuwa tuletea manini ya si maendeleo tupeleke.
Darasa la saba wewe ndio umeniachisha shule? Wewe ndio umenidanganya na hela zako za minazi? Umenioa nimekaa na bado nimekubebea mimba yako, nataka watoto wa kizungu. Unataka kuniacha upate mwanamke wa kizungu. Babu vipi babu? Unalijua timbuli langu ulijui?
Huyu mnega. Najua mke wangu.
Timbuli langu unalijua ulijui?
Oh, I am so
Asa toa mwanamke wako
Usianze fujo.
sorry, sir.
hapa.
I am so sorry. I hope I'm not causing all this.
Nyamaza bwana, siongei na wewe. Toa mwanamke wako hapa.
Oh, she is so rude.
Hebu mwambie sasa, mimi nitamwambia mimi sijui kumfunza mfunzaji.
Umemletaje vipi? Umemleta vipi huko ndani?
Mmoja naye kusudi atuambie habari za New York nini.
Aha, ulivyokuja naye ndio utakavyotoka naye.
Wewe utake kwa Obama.
Toka na mwanamke wako. Sina shida. Toa mwanamke wako hapa.
Jamani.
We mzee wewe.
Mwanamke kama kusoma bwana, tunakwenda kwa Obama mke wangu.
Eh? Umesahau kama shule umeniachisha wewe? Toa mwanamke wako ndani. We mzee wewe. Au nataka nilianzishe saizi?
Eh? Ah ah.
Nilianzisha na kuuliza.
Tukazungumza basi sasa tatizo nini? Wewe ni mgeni. Nimemchukua na alikuwa anatafuta mastaa. Kaja hapo kwa sababu star wa zamani kuigiza, ndo kaja hapo kuja kuzungumzia habari za Marekani, wasanii wakoje na nini na nini. Hata pia alikuwa anauliza mastaa wa Bongo hapa.
Kwa hiyo na mimi hapa ndo nishasema simtaki.
Sir,
Na wewe dada sikiliza nikwambie, ondoka nenda zako. Go nje mlango kabla sijakutolea kwenye window hapa.
I am so sorry if I'm causing you troubles. I am so, so sorry.
I'm so sorry ndio nini?
That is not my intention, ma'am. I'm so sorry.
Toa mtu wako. Huyu mzungu gani ajui go?
Eh?
Huyu mzungu gani ajui go?
I am just a guest here, ma'am. I'm just a guest.
Asivyo tena mtoto ukimwambia go anaelewa na go.
Anasema yeye
Huyu mzungu gani? Mama go.
I'm just a guest here.
Mama usinitafute go.
Okay.
Njoo.
Why is she so rude?
mtoka Mungu. Sasa mtu bwana ndugu kaka bata jamani.
Hebu twende.
Okay.
Sasa huyu kama ni aibu jamani jamani.
Aibu ya nini? Kamtoe mtu wako kule. Nitalianzisha timbuli hapa mwenyewe utakoma. Kamtoe mtu wako.
Mtu mwenye aibu mke wangu.
Oh my God. Sorry, is everything all right there?
Ah, lazima tuongee.
I didn't mean for all this.
Yeah, wait me, wait me.
Wait you gani?
Oh, okay. I'll wait.
Kamtoe mtu wako hapa.
Hodi. Ah, hodi. Habari ya saizi?
Hi, sir.
Ujambo?
Jambo.
Chamber.
Habari.
Habari yako? Majuto yamemkuta? Eh? Majuto nimemkuta Majuto, mwenye nyumba hii yupo.
Yes, I don't understand you.
Majuto kwenda stendi?
Kapita njia gani? Mbona sijamuona mimi kama kapita stendi? Yuko wapi Majuto? We mama we. Kaenda muda mrefu kwa stendi, mbona sijaona naye? Kapita njia gani?
Sir, I'm so sorry. I'm a guest in this house.
Kaenda guest house.
I don't stay in this house. I just came here to meet the old man.
Yo.
So I'm so sorry I can't help you with anything, but you could sit, join me, and wait for the guy. He was here. We had a conversation. Then his wife came along. And by the way, why is he married to a very young woman?
Sasa mwana
Anyway, when the wife was here, there was a little misunderstanding. Then she dragged him somewhere there.
unaongea sana unanizingua.
So I'm so sorry. You could sit, by the way, you could just sit and wait for him.
Unanizingua. Nasema hivi, huyo guest kaenda saa ngapi guest? Kwa hiyo kamchukua mke wake umeenda stand umeenda guest.
And wait. I,
Yaani umeacha nyumba yako na kula guest. Maana hapa hafai pa guest jamani, kwa sababu anakimbia wageni.
sir, I don't understand.
Stand mimi sijamuona stand mama, stand sijamuona.
That's all I had to explain, sir. I am very new here.
Wewe niambie ukweli. Mara sema kaenda stand, sikumuona siku kaenda guest. Kwa nini guest nyumba yake ipo hapa? Unajua wewe mimi unajua tunamdai unajua. Namdai money.
Money for the old man.
Money is coming mfuko na mdai Majuto. This is my money for me.
Oh, he has your money?
Eh. Money for Majuto for me.
That's fine.
Money for me.
You just wait for him. He's in I don't know, in the rooms, one of the rooms. He'll come back and you get your money.
Ah, me so back. Me mpira kwa goalkeeper. Like the I'm diving goalkeeper. Me so full back. Eh.
Money?
Man Majuto eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Vipi bwana? Habari gani?
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Nice dressing.
Eh?
Ale, yule Mr.
Unaona sasa?
Nice yule Mr.
Kwa hiyo ndo nice, nice. Eh.
Nice alikuwa anaimba kikulacho ndo anamtaja.
Yo. Nani kwa mimi Majuto kikulacho kala ilango.
Sijui.
Sio si ndio mimi ni nice.
Kwa hiyo ina maana aongee Kiswahili?
Mimi mwenyewe mgeni, sasa simuulize mwenyewe hapo hapo.
Sir, I will tell you exactly what I told him. I'm a guest in this house, and the old man was seated there, and
Umesikia kaenda guest house?
Unisubiri sasa.
Sio kama kaenda guest house Majuto na mke wake, kama kutana stendi.
we're having a conversation. Then,
Me studying the Form 4 school.
Eh. Ah.
This is the structure of the school.
Zenini?
Nazungumza naye Kiingereza bwana.
Ujui, muogo ujui, muogo ujui.
Wewe.
Huyu mwanamke anazingua. Huyu Kiswahili anajua jifanya Kiingereza, huyu Mswahili mbangu bangu tu muongo ajua Kiingereza huyu.
Ah. Wewe bwana, huyu unajua anapoongea pengine anaongea mambo ya maana sasa tumsikilize.
Oya demu, usilete michongo ambaye sisi tunajua. Mimi mwenyewe mchongo najua kama muhogo na mimi ndo korongo, niko na Majuto na muhogo mchungu. Hayo unafanya mimi najua kitambo. Ukinipoteza na mimi nitakupotezea. Demu unazingua.
okay, that must be a very long time. And what was the team you played for?
Ufaransa na Ureno French.
Ureno na Ufaransa. French.
No, no,
French and
Portugal. You know Portugal.
no, no. Now that's the part I don't agree.
nyo mwenyewe bwana, sasa kishaanza matusi.
No, no. You said
No, mwenyewe bana,
Mwenyewe
you played
mwenyewe.
bwana.
football. You said you played football.
Kwa tuliga Kwa tuliga.
Jamani.
You're a goalkeeper, and he was a forward.
Hiyo mwenyewe. Yeah, Nyanda.
Nasema nimavumilie.
But telling me about
Mnaleta zogo hapa nyumbani kwangu. Kuja huyu mgeni hata kama unadai kiasi gani, unaleta shilingi 10,000 basi mponde
Mimi nakudai, unajua mimi nakudai wewe. 10,000 ndogo, nipe langu, nipe sasa.
Alafu Majuto, wewe ututaki si ndugu zako. Umemleta huyu atutukane maana yake nini?
Ndio.
mgeni wangu mnamwambia watu madeni.
Nige langu.
Sio mgeni wangu mnamnyia mjui Kiingereza mnakuja kumzua.
Kiingereza gani? Sisi tunajua Kiingereza.
Batokeni nje bwana.
Ah, anatukana bwana mwenyewe mimi natoka. Lakini nakwambia hiyo mwambie nyoo
Mleta huyu.
it doesn't make sense when you tell.
mwenyewe na wewe pia.
Unachukulia poa dogo, usichukulie poa, mimi najua kuopoa. Kama toka kushindwa mimi nitakuchukua.
Oh, wow.
Poa nini? Wao mwenyewe, sije nikasema kana deni bure ya.
Okay. Sorry, you.
Imekuwa zogo moja kwa moja bwana.
I don't know. They say they played for friends. That's a lie.
Na wewe bwana sikiliza. Tugombana mke wangu ndani bwana. Fanya uende zako.
By the way, I am so sorry about what happened here. You should just explain to her.
So sorry mimi wewe nipigie simu nani? Kidi hapa.
Yaani nimekwambia umtoe, naona bado unaongea naye. Twende.
Mbebi Kidi.
Umwambie Kidi wa nini? Hebu njoo. Njoo nikwambie.
Okay, this woman is a lot of trouble.
Sasa wewe naona una masikio ya chini.
Ma'am, I am so sorry about your husband if I've caused any trouble.
Nisikilize nikwambie msichana. Wewe nisikilize bwana, trouble zinatoka wapi hapa? Unataka kunichanganya hapa?
I am so sorry about the trouble.
Wewe unaniletea Uswahili wewe? Kama Uswahili mimi Uswahili namba 1, wewe Uswahili unaletea wewe 0.
House.
Umesikia? Mimi Mswahili namba hii 1. Nimekaa kisiwani huko kote, sijui wapi huko nimepamaliza.
My dear, you're too rude. I'm just a guest. I'm a fan of your husband's work.
Maana naona unaletea habari za kunichukulia mwanaume hapa, sikuelewi. Umbo upo nyonyo.
I'm a fan of your husband's work. Just chill.
Wewe nisikilize nikwambie, usinichanganye. Husband road road barabarani huko, sio hapa, umesikia?
I mean no harm. I mean no harm, ma'am.
Hapa nyumbani kwangu ondoka, acha usanii. Acha kuleta usanii kwenye jumba la sanaa, toka bwana. Wewe vipi? Hivi unatoka huko kote huko unakuja kumfuata huyu mzee? Ana nini?
Ondoka hapa, sitaki kukuona. Usiniletee rodi, sijui vitu gani vitu gani, usinichanganye bwana wewe.
I am so sorry. I am just a guest in your house.
Wewe nisikilize nikwambie, nyanyuka ondoke.
Please, why are you so violent?
Ondoka!
Why are you so okay?
Nimekwambia ondoka. Violet gani?
Please don't yell.
Valentine Day mwezi wa 4 huu. Ondoka hapa.
Don't yell at me. You're too violent and too rude.
Wewe nisikilize nikwambie bwana, hebu ondoka bwana. Unataka kunichanganya hapa.
Can you call your husband for me so that she's getting a little bit violent.
Halo. Kidi.
Nyanyuka uende kwenu.
She's getting a little bit violent.
Kidi njoo haraka na uwana, Kidi njoo chukua mwanamke wako Kidi.
Whoa, ma'am, so sorry.
Mama yangu.
Please.
Kidi njoo chukua mwanamke wako.
Sir, sir, this is not allowed.
Nyanyuka, nisikize nikwambie.
This is not allowed.
Nenda kwenu.
Director, this is not
Kidi.
Ondoka.
allowed.
Halo Kidi.
Kwani hapa kwenu unang'ang'ania? Umewatoa wapi watu kama hawa? Kwenu?
Mwenyeji huyo hapa. Tafadhali.
Vipi babu, vipi?
Ah,
Kitty, just take me away
Na wewe mzee kubwa
Nini?
from here.
umekuja, umemtoa wapi mtu wako?
Wewe mama naye taratibu basi.
Kitty, take me away from here.
Umetoa wapi mtu na nywele nikafikiri sijui vitu gani?
Take me away. She's too violent.
Mnigro huyu.
No, Kitty, she's too violent.
Vipi kwani? Tatizo nini?
Mchukua baba hospitali.
Kwake hapa.
Sasa mgeni wako huyu.
Hapa kwake.
She's too violent.
Wewe ulikuwa unasema huyu mwanamke unamtaka, unampenda, au sio wewe?
Mimi na chooni.
Kitty, she's too violent.